Smart Joker ni mchekeshaji mkubwa sana wa Kenya. Ilikuwa vipi mpaka ukafahamiana naye?
Nimefahamiana naye kulingana na kazi ambazo nazozifanya na watu wakubwa. Nimefanya na Chipukizi na ERICK OMONDI, kitu kama hicho. Na walivyokuja huku wakienda kule wanahadisiana, bwana kuna dogo izifanya, yani iko vizuri, dogo Pepe, dogo Pepe. Kwa hiyo naye akiingia kwenye mtandao na ananiona, akasema ah, bwana ngoja nimcheki huyu mwana. Na nimefanya naye kazi kishikaji, akuniambia bwana nitakulipa kiasi fulani, kwa sababu kaniambia naomba support, kinachopatikana basi tutajua tunagawanaje, kwa sababu ndo kwanza naanza. Nikamwambia haina shaka, andaa tu nauli go and return, baadaye tutajua huko mbele ya safari kitu ambacho kitakachoingia kwenye show.
Okay. Churchill Show ni stage kubwa sana nchini Kenya na ambayo inanyanyua vipaji vingi sana vya wachekeshaji. Wewe ulipopata nafasi ya kupanda kwenye stage ya Churchill Show, kipi ulichojifunza?
Churchill Show sijawahi kupanda, ila nilifika pale wakati natoka Kakamega nikafika Nairobi, nikasema Nairobi kwani Churchill iko hapa? Wakanielekeza. Na bahati nzuri siku hiyo kesho yake ilikuwa wanafanya show ya Uhuru, nikasema hebu ngoja niende. Nilivyoenda pale watu hawakunifahamu. Nilikuwa naongea nao washikaji nini. Sasa tunaona Dogo Pepe, kila mtu Dogo Pepe, tunamuona yazi. Ndio kidogo pale nimepata washikaji, ndo wakanipa maana wanafanyaga kule, unajua wako serious sana. Wanafanyaga nini ile wanaita nini ile kama kwa wanakusikiliza, wana audition, wanakusikiliza okay. Yani uwe mkubwa mdogo utasikilizwa. Sio huku yani mtu akiwa mkubwa yani anaona kama ameona dharau, lakini no, tunakosea. Mimi nilichokiona kwa nimeona kweli wako serious. Ila walichoniambia kwamba matilio mazuri, lakini hii sio wakati wake, kwa sababu hapo tunazungumzia siku za uhuru.
Okay.
Nikamwambia basi mbona kesho tu mkifanya, kaambia basi poa, kama una uwezo njoo. Baadaye sasa kesho ninapokuja na sasa watu washaingia kwenye listi, ni mambo mengi. Ila kuna producer mmoja ndo akaniambia wewe kama unataka njoo siku ya mwaka mpya. Uje kuna show hapa inafanyika kwa ajili ya wageni ambao wanatoka nje. Wakenya wao, lakini wanatoka Marekani wengi wanakuja kwao. Kwa hiyo hiyo special kwa wao. Kwa hiyo itakuwa umekuja utafanya kitu. Kaambia okay basi sawa. Siku hiyo bahati mbaya nikakosa kwenda. Lakini Churchill niliongea naye, washikaji wengi akina Alan walishawahi kuja sasa yao unafanya na nini.
Yeah.
Nikawa sasa bana ipo siku wataniita tu. Kwa hiyo mpaka leo sijawahi kupanda Churchill.
Okay.
Ila wanajua nachokifanya. Na imani ipo siku watu wanaweza wakanibariki wakanipa ile stage nifanye kitu.
Vizuri sana. Katika nchi ya Kenya na Tanzania, mwamko wa watizamaji ama wafuatiliaji wa stand up comedy unauweka vipi huu usawa?
Mwamko, nikizungumzia mwamko naona kama hawa watu wa Kenya wamekuwa, sababu Kenya wanatumia paka matenti yale, unajua watu mawinja, yani unajua mtu unamuona kama hapa na kule stendi, yani watu wengi wanaenda 2000 sio 5000 na kuendelea, watu wengi. Na show za kule sio kwamba huyu anafanya stand up comedy basi, anaweza akafanya huyu kasika show nyingine, mtu anafanya kama 4 5, yani kama bendi za muziki za wapiga baa, leo hapa kesho hapa. Kwa hiyo hicho kitu ina maana maendeleo. Akikosa hapa ataenda hapa, akiona huyu hamtaki anaenda kwa huyu hivyo. Lakini kingine nimechoona kule kwamba watu wao wanaelewa wanachokifanya, na hao watu wanaoangalia wanajua wanapata nini na wanafata nini. Hiyo ni kitu kizuri, yani kwamba wanajua sasa tunaenda kucheka na hii kucheka ni kawaida kwetu. Sio huku huku bado, yani wanakuja sasa Mungu tukaangalie kuna nini, stand up ni nini. Akienda kwa watu wamechekesha chekesha. Kuna kipindi tulichekesha ya nini hapa Geita. Tumewatangazia stand up comedy na akawa na Barnaba. Tumefanya stand up comedy, tumemaliza. Tukaambia wananchi anakuja Barnaba, akasema hatutaki. Tunataka kwanza stand up comedy. Tunataka stand up. Tukaambia stand up hii si ndo stand up comedy ndo tumefanya. Hiyo comedy tunataka stand up.
Yaani waelewe, watu wameshika chupa pale, tulikuwa na pilipili, MC Pilipili.
Eh, eh.
Watu waelewe tunataka stand up. Yaani stand up wanaona kama kitu fulani.
Mm.
Kaona hii zahama. Basi imekaa tukapia bana, nikaambia bwana hapa watu wamekasirika na watu elewi.
Mm.
Maana kila mtu akipanda tunaona anachekesha anasema wanahubiri, si wanahubiri lakini wanachekesha.
Mm. Mm.
Tukawaambia sasa hiyo ni comedy kama kina Kingwendu kama kina nani, sasa tunataka stand up.
Mm.
Kaambia bwana Barnaba, piga hata nyimbo katika nyimbo zako, piga nyimbo ya Lucky Dube ile nini nini, tuue winga, labda inawezekana tukaeleweka.
Mm. Mm. Mm.
Wakapiga ile stand up, stand up.
Mm.
Ile hasa watu wakawa wanacheza, wakawa waelewi ndio stand up, mbona nyimbo hivi hivi. Tukawa basi jamani wewe.
Eh.
Ila wengine wakawa wanajua, wengine ndio hivyo sitofahamu mbona katupigisha nyimbo. Lakini hiyo ni njia ambayo ya kujitetea, maana watu hawaelewi. Ila baadhi ya watu wanaelewa stand up ni hiyo comedy. Sasa wakawa wanacheka sasa, mbona kafanya hivi?
Mm.
Ila wale wana wengine ndio waelewi, sio unajua au nini, afu bahati mbaya ilikuwa club.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo changamoto ndio hizo Tanzania, mara unakuta hili hili.
Mm.
Mwingine anaweza ukampelekea fries, akamwambia hii nini? Akamwambia stand up comedy, akaangalia. Kwa hiyo inafanyikia wapi? Karatasi analo. Anaangalia inafanyika wapi? Sehemu fulani. Kiingilio sikufanya. Hebu fanya basi kama huko unavyofanya, mimi sielewi. Inabidi sasa ukae pale eti ndio mchekeshe. Unajua sasa hiyo ni kama da, unaona sasa mwamba. Sasa kama unaitaka hela utamwambia tu viwili vitatu utachekesha pale, au utamwambia bwana da hiyo ngumu mpaka tuwe stage kuna vitu bendi unamuongopea.
Mm. Mm.
Tutakuwa kuna nini pale kinanda si nini.
Mm.
Sasa hivyo vitu hamna. Wewe ukija kwa hiyo mpaka uwe na nani tunatumia mic nini. Basi sawa nitakuja. Ndio hivyo. Kwa changamoto hizo.
Chekelea Stand Up Comedy ilizinduliwa tarehe 3 mwezi wa pili 2019 na walihudhuria watu mbalimbali wakiwepo mastaa. Ulijisikiaje ulipomwona naibu waziri wa sanaa, michezo na burudani Juliana Shonza akihudhuria kwenye hiyo show, na ulipokuwa ukipanda kwenye stage ukichekesha alicheka sana? Wewe ulijisikiaje?
Kiukweli nilisikia vizuri. Yaani nilivyoingia sikumuona, lakini nilivyopanda pale kaona mheshimiwa yupo. Nikajisikia raha sana kwamba yupo, na nimefanya actually nilifanya vizuri kwa sababu nimepiga piga watu wamepokea nini, baadaye ndo namuona mheshimiwa nikasema Mungu asante sana.
Mm. Huyu hapa.
Na nilikuwa napata fursa hiyo kwa sababu nilikuwa napenda iwe hivyo, kwa sababu kila mtu anapenda
Mm. Mm.
awe na mheshimiwa pale pembeni.
Mm.
Unajua ndio anaweza kawa mheshimiwa wa ujenzi, waziri wa ujenzi, sio waziri wa nini, lakini yule ndo mhusika wa vile vitu.
Mm.
Kwa hiyo kitu fulani imekuongezea CV kwamba alikuja mheshimiwa wa sanaa na michezo, nilifanya kitu na akaburudika.
Mm. Mm.
Na hata alivyopanda pale watu wa kwanza ananitaja mimi tu.
Mm.
Bwana sijui nini, akiongea anitolea mfano mimi.
Mm.
Kwa hiyo nikajua kumbe nimefanya kitu kikubwa.
Mm. Mm.
Nimeshukuru sana kumuona mheshimiwa pale kile siku.
Mm. Unahisi neno lako gani au kipande chako kipi ulichokipiga kikagusa sana mheshimiwa akasema hapa nimemmaliza hapa?
Kuna kipande kimoja nilifanya kilikuwa kama cha, ilikuwa cha pikipiki na ilikuwa ya nini? Ya nyoka.
Mm.
Hasa nilikuwa sikumalizia. Unajua mimi naweza nikafanya jokes nikawa nazikatakata.
Mm.
Yaani nafanya sio kama napenda, lakini na mambo mengi.
Mm. Mm.
Naweza nikaenda na ile topic ikawa imechekesha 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 imechekesha. Nikaona mtu tukakaa vibaya labda ana jokes yake, nikaliacha nikamfuata yule.
Mm. Mm.
Nikamwona labda mtu kalewa, nikamzungumzia. Nikamwona mtu namjua, nikamzungumzia.
Mm.
Kwa hiyo mimi siangalii ile kitu nilichokuja nacho, yani nikawa nakitegemea hicho.
Mm. Mm. Mm.
Ndio sasa ndo akawa naizungumzia, huyu bwana ametupigia hii akumalizia sasa pale. Na hii hapa hii akuimalizia. Hata mimi mwenyewe sijui.
Eh.
Lakini kumbe watu wanazingatia, wananifuatilia ucheshi wangu.
Mm.
Umesimama wapi hiyo?
Mei 6 ulitoa wimbo wa Kaswida, alikuwa ni mwaka jana karibia na mwezi wa Ramadhani. Mwaka huu kwa nini hujatoa tena nyimbo ya Kaswida?
Mwaka huu sikufanya kwa sababu ni mwaka huu ilikuwa mambo mengi hapa kati, mambo ya corona sijui, maana ilikuwa Ramadhani, nimefanya kwa ajili ya Ramadhani.
Mm. Mm.
Alafu sikukaa vizuri, nikaona mambo mengi corona nini, ikabidi Tulie, watu wangeinvest sana. Sasa hivi nyimbo corona, nyimbo corona ndio utatoa Ramadhani, lakini itakuwa haina nguvu sana. Otherwise labda uweke hiyo nyimbo ya corona hiyo ya Ramadhani afu changanye kidogo na corona. Lakini nimefanya hiyo nyimbo ya nini, lakini watu hawajaamini, wakajua ni copy. Copy sio imefanya, nikaambia hii nimeimba mwenyewe. Hata siku napeleka Clouds, watu washajua mimi mchekeshaji au na comedy. Ah, hii nyimbo bwana, hii nyimbo umeimba wewe, tumesikiza mbona imeimba Kiarabu? Kaambia ya Kiarabu nimemcheki, kuna mahali mmoja nilimcheki, huo ni mghani tu, akaniambia tafsiri yake ni nikaunganisha, nisitoe kitu ambacho hakijulikani. Kwa hiyo nilivyotoa watu hawakuamini, mpaka leo watu hawaamini kama nilichoimba, ila mimi nimeimba mimi na zile maneno nimeandika mimi, na kwa sababu nilikuwa naimba mziki hilo lingenisumbua.
Na ulifanya vizuri na ni mziki mzuri sana, kaswida yenyewe ilikuwa ni nzuri sana. Lakini mwaka huu tumeona umefanya video au umeachia wimbo wa Corona ulikuwa na vijana wengi. Bajeti ya ile nyimbo ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ile bajeti ya nyimbo haikuwa hela nyingi, ni kama 400,000, kwenye 400,000 na kitu tu hapo. Kutokana na kameramani kuwachukua wale watu na nini, kwa boost chakula, misosi na nini, wale kama wamenisaidia tu, sio hela nyingi kilivyo. Lakini nashukuru ujumbe tumeufikisha. Mimi napendaga sana nifanye kitu ambacho jamii inaona, inagusa jamii. Tukio lolote ambalo linatokea, kama nyimbo ya albino nimeimba, kusikia mambo albino imeshamili sana, kajitolea nikaimba. Kasikia corona sijui nini nini, kajitolea nikaimba. Kuna zoezi ambalo nalitoa sasa hivi la kuhusu wazazi. Unajua wazazi sometime hawakai sana karibu na watoto zao. Unajua hasa watoto wazazi fulani ambao wana mambo mengi, wanaweza kutoa kishua, wengine hata hawa Uswahilini wanaweza wakawa wanawaachia watoto mfanyakazi wao wanaondoka, kumbe mtoto ana miss mama muda wote na nini. Kwa hiyo wale kuna nyimbo yao nimeiandaa, nitazungumzia, nitawaletea kwa sababu ya kuwatetea wale watoto. Kwa hiyo nimeingia in deep sana kwenye masuala ya jamii.
Wasanii wengi tunawaona sasa hivi wa stand up comedy huwa wanaandaa show zao na wanafanya wenyewe. Wewe sasa kwako imekaaje? Maanake mshikaji wako MC Pilipili wa yeye anajifanya za kwake tu.
Ya, ni kweli, ni kweli. Yaani mpaka naendaga Pilipili huaga tuna share sana kazi na mtu wangu wa karibu sana, na yeye ananitegemeaga sana kwenye show zake. Nikiendaga kwenye show kama za mkoani, mtu analalamika, kwa nini ufanye yako? Fanya yako, una uwezo mkubwa. Kwa sababu hata Pilipili alivyokuja aliniona mimi nafanya, ndo na yeye akawa anafanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi nimemtangulia ki design nyingine. Kwa nini Pilipili anasubutu kufanya zake? Kwa nini ufanye? Fanya. Na mimi nikasema ya ni kweli, kwa sababu uwaga na hata nikiwekwa kwenye ma concept ya watu na kuwa na vitu vingi muda mdogo, na na uwezo wa kusimama hata masaa mawili hata au masaa ambao waliokuwa watu wote pale, mimi nikakaa peke yangu na nikachekesha watu wakacheka. Lakini kwa nini nisifanye? Kikubwa sio kwamba ningefanya, ndio nafanya, lakini sasa sitaki nifanye tu imradi nifanye. Nataka nifanye show niandae, mtu akija pale aseme ya tumeona show. Yaani sio kwamba Pepe kafanya. Nasema Pepe kafanya kitu, tumeona show inavyotakiwa kufanya. Hilo ndo nalitaka mimi nilifanye. Na nimejipanga vizuri na nitafanya. Nitafanya, tuombe tu uhai hapa kati nitafanya. Na najiandaa, sitaki niwaboe watu. Natamani hata nifanye show one mic one man. Yaani mimi kama mimi nisimame. Kama wana mnataka masaa mangapi? Wanichague hadi saa moja peke yangu. Hilo na uwezo, yani bila wasiwasi. Kwa sababu mimi pale stage paka wananinyamazisha mimi mwenyewe. Watu wananiambia wewe, wananipa alamu ile ya simu tai. Baba umepitiliza. Na mimi naona na vitu vingi Sio show moja, sio show mbili.
bado navyo.
Show zote iko hivyo. Namshukuru Mungu kwa uwezo huo uliokuwa na ubunifu huo. Kwa hiyo na imani, yani hicho kitu cha kawaida ukifanya, ila inahitaji maandalizi ya watu nyuma kwamba Pepe, mimi naweza nikafanya show.
Lakini kuviandaa sasa promo nini kwamba Pepe anataka kufanya hilo, ndo mimi kidogo ipo nje ya uwezo wangu, ndio maana sitaki nifanye kitu ambacho nimekifanya imradi, kwa sababu mimi nitashughulika mambo ya topic stream material huku tena sio nitakiwa nipelekee poster huku tena nitakiwa promo iende. Siwezi kufanya kitu hicho kama nini capital yangu haikuwa sawa, siwezi kufanya. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapa na miss.
Ili uwe mchekeshaji mzuri, vitu gani unatakiwa uvizingatie?
Ukitaka kuwa mchekeshaji mzuri lazima usikilize maoni ya watu kwanza, kwamba ukoje, uko vipi na unachokiongea. Kama stand up comedy unaandika, burudishe mtu wa karibu yako. Kama upo jirani yako, mpe ile topic. Chekesha, anacheka. Then akiwa anacheka, peleka kwa watu. Na uwe unafuatilia historia za watu, unaangalia magazeti, unasoma mambo ya mitandao, jamii inafanya nini, watu wengi wakoje na nini, umeelewa? Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba unachokifanya kitu gani, umeelewa? Labda upo sehemu umeangalia Taifa Habari iko hivyo, umeona tukio umelisemea kwa watu, kwa hiyo unakuwa wewe creativity. Hiyo ndio utakuwa mchekeshaji mzuri na hautoishiwa kitu.
Kuna wachekeshaji wengi sasa hivi hapa nchini Tanzania. Tunamuona Dulavani, tunamuona Mkali Wenu, tunamuona Bitoki, tunamuona Tabu. Unawachukuliaje hawa sanaa wanaoifanya ubazi wao wa uchekeshaji na hiyo unaoifanya wewe ina compare vipi?
Sanaa wanaoifanya wao ni nzuri, kiukweli nzuri, na watu wanawakubali, hata mimi pia binafsi nawakubali, na sanaa wanaoifanya wao mimi naifanya. Hiyo nilianza Vuvuzela, nadhani watu walikuwa wanaona ni clip ile, ni clip nimefanya, sio mambo ya wanawake nimepiga. Kwa hiyo najua wanachokifanya na nimeshawahi kuifanya. Kwa hiyo naelewa wanaenda wapi na kitu sio kibaya. Na soon hapa mimi mwenyewe nitaingia na issue yangu inaitwa Dr. Mbata. Na kama mtu anahitaji hiyo aje tu kwenye Insta yangu anifollow, Insta Dogo Pepe Comedian, anifollow pale atapata. Na kama ameionaga ile askari anakimbizwa, anamsimamisha mtu sijui anamkimbiza na panga afa anaingia ndani anakuta watu nyomi. Ile ilienda lakini watu hawajui alofanya nani mpaka nimwambia mimi. Kwa hiyo yule bwana ana episode kama 100 hivi. Na huyo naye anakuja. Yaani kuna Dr. Mbata akija huyo anakuja babu. Yaani sasa hivi mwendo hivyo, kwa sababu nimekuja kuangalia kwamba kwa nini watu wanapenda clip kuliko vitu vingine. Yaani wamebezi sana huko. Na watu wakanishauri fanya clip, fanya clip. Nimefanya moja, watu wakawa wanapenda. Nikaona kumbe wanataka. Na wakati mimi naweza hivyo vitu. Kwa hiyo wajiandae kupata vitu vizuri. Yaani wanifollow, wasionifollow tu anifollow.
Unaisaidia vipi jamii na unaisaidia vipi jamii kupitia hii sanaa yako?
Jamii ninaisaidia kutokana na mazingira ambayo niliyoyafanya kama ya corona. Hiyo moja ujumbe nimefanya, nina ngoma nasema ninakuja nayo inaitwa Nikumbuke Mama. Inakuja waweke watu kichwani mwao. Hiyo nayo jamii vile vile ipo kwenye jamii. Na kingine kuwasaidia jamii huaga na jitoa sana kwa upande wa nini misaada, lakini unajua kila mtu na nani yake yani, na unajua mwingine anapenda kuonyesha, mwingine hapendi kuonyesha. Binafsi mimi sio mbaya, ni mzuri kwa wakati wake na moyo wake yeye kupenda, na ili mradi watu waone wanachokifanya. Lakini huaga mimi nafanyaga basi napotea. Na napenda kuwasaidia watu ambao kama huyu anafanya kama mimi basi nimsaidie anachokifanya. Iko hivyo.
Mafanikio gani uliyoyapata kupitia hii kazi yako?
Mafanikio, nashukuru Mungu, nilimsaidia mama kujenga nyumba. Na kingine kingine mafanikio ambayo ya biashara hapa nazifanya za nguo. Mara zamani nilikuwa nauzaga mitumba ile Karume pale nachukua, ila kabla Karume nilikuwa navaa tu mimi mwenyewe belisha nini, suruali nzuri fresh, naenda mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Bwana tuvue, nilikuwa kama enga. Mtu ananivua, siku nyingine naendaga na pensi tu.
Eh.
Yaani nyumbani natoka na suruali na na pensi afu ta singlet.
Mm.
Zote nanivua. Mama alinisema, "Bwana wewe utakuwaje unavua nguo hivi na kwa maisha yako yanakuwaje?" Sasa najui kama mimi naona mimi biashara nafanya, lakini ikawa sasa mama hizo hiyo sasa inakuwa kama unajua tena maneno nini wanasema nuksi sijui nini tumpaje nguo ulovaa Yesu.
Mm. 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 Mm.
Sasa ikaona hapa bora niache. Kwa hiyo nikawa nachukua nguo tu mnadani naziweka kwenye mfuko nauza, naenda Karume nachukua asubuhi zile, nikawa natembeza kama enga zile mashati.
Mm.
Wanaume bwana wabishi, wanaume ukimwambia 5,000 ina bluetooth nini, mambo mengi.
Mm.
Nikaacha kwa mwanamke, nikaja sasa kwa mwanamke, nikazitengeneza nguo za wanawake, naenda saluni. Mpaka leo kuna madada wanipigia, lete nguo.
Mm.
Nikichukua skin, yani nikichukua nguo nachukua nguo kweli, nilikuwa na kipaji hicho, tuletee nguo basi, naenda sasa.
Mm. Mm.
Ilipofika kati mambo ya sanaa nikaacha, ila sasa hivi napiga hizo kwa nini, yani nachukua nenda, nikienda Karume pale saa 12 nachukua mzigo, kuna dogo na mpaga anakaa golini, naziacha, sikai mimi tena.
Mm. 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 Okay. Mm. Kwa hiyo tofauti na comedy hicho ulichokiongea sasa hivi, kama unaenda kuchukua nguo na unampa mtu anauza, ndicho unachokifanya au kuna kitu kingine unakifanya ili kwa ajili ya kujiongezea kipato?
Ni kweli hiyo nilifanya hivyo kutokana nimejisahau, ila sasa hivi babu, changamoto ilivyoingia ya corona, sasa hivi tuombe ya Mungu, inabidi tumeamini kwamba unahitaji uwe na kitu cha ziada.
Mm. Mm. Mm.
Kiukweli nimeulizia mashamba, kuna shamba inabidi tu nilime.
Mm.
Nilime. Kiukweli naekeza, bado sijakaa vizuri, lakini naekeza, nataka niekeze huko kwa sababu nimeona kama kipindi hichi kilichotokea tuliumba sana sasa sisi wasanii.
Mm. Mm. Mm.
Mkusanyiko wa watu na sisi ndio tunategemea.
Mm.
Kaona sasa, lakini ningekopo na shamba, nimekuja kugundua kumbe chakula kina survive. Yaani chakula hata uwe vita aswi ni lazima ule. Lazima ule.
Mm.
Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiwekeze huku kitu fulani, lakini bado sijakaa vizuri, lakini nataka niingie huku kiukweli.
Mm. Sawa sawa. Mimi naomba nikuulize swali hili, ukiwa kwenye gari yako, vitu gani unavizingatia? Yaani ambavyo havikosekani kwenye gari yako?
Kwenye gari mziki. Cha kwanza mziki.
Mm. Mm.
Cha pili pale huwa napenda sana kutafuna ni karanga, hivyo karanga fulani, hizo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako unawaambia nini?
Neno la mwisho nawaomba tu anipe support
Mm.
kwa kazi yoyote kama MC. Nimeingia MC sasa hivi, maana watu wengi walikuwa wanataka nichekeshe, afu nawaambia hela, wanasema hela kubwa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Umeona, bwana hela kubwa, tukuite wewe, tumuite MC.
Mm. Mm.
Sasa nimeenda kaona sasa kama MC mbona mimi nafanya hii hela naikosa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo na package ile yote ya MC nita invest na umo umo kwenye kuchekesha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akiniita MC atapata burudani na chekesha, atapata burudani sio natoa pale kama nini zawadi, lazima nitoe zawadi mule mule.
Mm. Mm.
Mule mule atapata hiyo huduma ya MC yenyewe.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi napiga MC, napiga matangazo, wengine walikuwa wananipa kazi, nilifanya ndorobo ile ya Airtel, nimefanya bao Zantel, matangazo mengi makubwa watu hawajui kama nimefanya mimi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nashukuru hayo nafanya. Na kama kuna mwingine anataka kunipa matangazo anipe, na tangazo lazima lihiti. Kwa uwezo wa Mungu nalipiga yani vizuri, watu watacheka na ujumbe watapata.
Mm.
Kingine nawashukuru wadau kwa kunipa support na waendelee kunipa support, kwani na vitu vingi vizuri vinakuja.
Shukrani sana bwana.
Na follow Instagram dogopepe underscore dogo underscore comedian underscore Instagram.
Mm.
Ni follow upate vitu vizuri.
Bwana, tukumbushe nyimbo yako kipindi kile upo kwenye Young Charles.
Ile Young Charles.
Usipende vitu vya bure, achana na dezo dezo. Unataka vitu vikubwa wakati hauna uwezo. Usipende kula vya watu wakati hawezi mchezo da. Unapenda kula vya watu wakati hauna mchezo. Blazameni amezingua tumza umeni huyo huyo. Sistadu kachakachu watu mchekeni huyo. Mzee Majuto amezingua tumza umeni huyo. Mungu amlaze mahali pema peponi mzee wetu.
Amen.
Tulimkubali sana, ilibidi awepo kwenye hii video, sema alikuwa na mambo mengi tukashindwa kumpata, lakini tunamkubali sana na ametuachia ulisi mkubwa. Mungu amlaze roho pema peponi.
Kama ulivyoweza kumsikiliza ndugu yetu Dogo Pepe, hayo aliyozungumza ndiyo maisha yake ama ndo profile yake. Mimi nikutakie tu utazamaji mwema wa MK Media TZ. Usisahau kuSubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ. Tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama MK Media TZ, Facebook like page yetu MK Media TZ. Jina langu naitwa Hans Yahya, ukipenda niite The King Copper. Tukutane wakati mwingine nitapokuwa nakuletea interviews nyingine mbalimbali za wasanii. I'm signing out. Tipping.
Unaangalia MK Media TZ.